Tumeteseka kwa miaka mingi. Tumeteseka kwa miaka mingi.
Hali ya taharuki na vilio imetawala kwa waumini wa kanisa la House of Prayer baada ya askofu wa kanisa hilo maarufu kama Mzee wa Yesu kutoonekana kanisani hapo kwa siku 4 mfululizo. Tumezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kabla ya kuzungumza na waumini juu ya mkasa wa askofu huyo kutoonekana kanisani kwa siku ya 4 mfululizo. Pengine nini chanzo ama kinagaubaga juu ya sakata hilo?
Jina langu naitwa Lazarus Anosise Mwakiposa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wote wa serikali ya mtaa wilaya ya Kinondoni na makamu mwenyekiti wa wenyeviti wote mkoa wa Dar es Salaam. Nakumbuka tarehe 15 siku ya Jumapili nilipigiwa simu mnamo saa 2:20 kwamba kuna wageni wamefika kanisa la House of Prayer, tumezoea kuita kwa Mzee wa Yesu, kwamba hawa wageni wametoka uhamiaji. Nikapigiwa simu nyingi nyingi kwamba nasubiriwa nifanye haraka, nikichelewa wanavunja mlango. Nikauliza kuna nini? Wakasema mwenyekiti, wai uje. Na bahati mbaya au nzuri, mzee mwenyewe alikuwepo, aligoma kutoka, akasema mpaka aje mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio tutatoka, kwa sababu aliona magari yamekuwa mengi, halafu wote hawafahamu, wanamwambia atoke aende uhamiaji. Akasema siwezi kutoka mpaka mwenyekiti wangu aje. Simu zilipokuwa nyingi, mimi nilikuwa naendesha kikao cha ulinzi shirikishi kule Boko National Housing. Nikakatisha kikao siku ule sababu nilikuwa na walinzi, nikakimbia mara moja, nikafika saa 3 kasoro. Nimefika kanisani kweli nilikuta magari manne. Nikakutana na fande wa kwanza anaitwa Kibiriti, fahamu kwa jina moja tu. Akaniambia, mwenyekiti, tumekuita tunataka ututolee huyu mtu ndani. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akasema anahitajika uhamiaji. Nikahoji, mbona usiku? Kwani msije asubuhi? Akasema hapana mwenyekiti, mtu tumemtafuta kwa muda mrefu, kwa hiyo tunaomba atoke ndani twende tukayamalize uhamiaji. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa nikajaribu kutafakari, kwa sababu wenzangu ni serikali na mimi ni serikali, nikasema anyway, ngoja nimuite mzee. Mzee, kuna tatizo gani? Kamfuata huko ndani. Mzee akasema mimi sifahamu, ila tunaambiwa nitoke nje, kwamba nikichelewa kutoka watavunja mlango. Kampakia kwenye gari yangu mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani pale wanaita uhamiaji mkoa. Tufika pale kweli tukakutana na baadhi ya viongozi wa uhamiaji. Kuna kiongozi ajitambulisha kama OCCID wa uhamiaji anaitwa Gerard. Tukakutana naye akaanza kumhoji, na yule mzee alikuwa na wasiwasi, akasema siwezi kuhojiwa mpaka mwenyekiti awepo nihoji. Akaanza kumhoji, umevukaje mpaka? Mzee akajieleza, pasipoti yako? Mzee akajibu akasema pasipoti yangu na kitambulisho changu cha uraia mlizuia hapa. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba umegongaje, wangegonga kwenye nini wakati pasipoti mnayo, mmezuia? Hayo ndo niliyosikia katika mahojiano yao. Baada ya kumhoji, mwisho wa siku huyu mheshimiwa Gerard akamwita afande mwingine, akamwambia amwandikie maelezo.
Usiku ule nadhani ulikuwa majira ya saa 7 sasa. Akasema muandikie maelezo, na mimi nikategemea kumwandikia maelezo tutarudi naye. Yule afande akamwandikia maelezo, kuna maelezo alijaribu kumchimba mzee akakataa kujieleza, akasema haya maelezo unayonichimba nilieleza mahakamani, na ndio maana nimekupa karatasi ya mahakamani mlivyonipeleka mahakamani kwamba mimi sio Mtanzania, kesi serikali ikakosa ushahidi, karatasi hii na wasikiliza mimi kama mwenyekiti niko pembeni na wasikiliza mahojiano yao. Lakini mwisho wa siku alipomaliza kumhoji, alipoanza kumhoji yule afande mwingine, mzee akasema usinikumbushe nyuma, naomba unihoji ya sasa. Kamaliza kumhoji kwenye saa 8 hivi, Mheshimiwa Gerard akasema sasa mwenyekiti na mke wa askofu nyinyi muondoke, huyu mtu anabaki hapa kwa sababu ya mahojiano zaidi. Kajaribu kuhoji mahojiano zaidi, mahojiano gani? Akasema tuna mahojiano naye. Nikasema sawa, anapelekwa wapi? Kwa sababu hapa sio kituo. Akasema anapelekwa Central. Basi tulipotolewa pale wote tukawahi Central kuhakikisha kwamba ni kweli anaingia kituoni, lakini tulijaribu kupiga simu mpaka saa 9 bado hakuletwa kituoni. Saa 10 mimi nikaaga, nikamwambia jamani, ngoja mimi niwahi kwa sababu nakuja kukagua malindo kwenye mtaa. Niwahi, nikaondoka, nikawacha mama askofu na wengine wawili watatu. Kesho yake baada ya kuona sasa Central kule haonekani, mama askofu akaniambia huyu mtu bado haonekani, mwenyekiti wewe ndo mwenye dhamana, tunaomba umuulize mtu wa mkoa. Nikampigia simu tena mtu wa mkoa Gerard, akanijibu akaniambia huyu mtu tayari mimi nimeshamkabidhi makao makuu Kurasini. Kurasini watu wakaenda kule kuulizia, akasema hayupo. Mpaka jana Kurasini wakakataa, wakasema hayupo. Sasa mpaka leo hii nimejaribu kumpigia kiongozi aliyekuja kuchukua huo msafara Kibiliti. Kibiliti anasema mimi ni wa wilaya, nilikabidhi mkoa. Kwa mkoa na wao wamekabidhi makao makuu. Kwa sisi hatujui chochote. Tumejaribu kuulizana maswali, kwa nini hamjui aliko? Kwa sababu sasa mnazua taharuki. Kama yuko kituoni hatuna shida, onyesha kituo, huyu mtu anapatikana kituo gani ili aweze kuhudumiwa na familia yake. Lakini kingine familia yake ifanye nini? Ikamuone. Bado naambiwa kwamba wao hawahusiki kwa sababu wameshakabidhi makao makuu. Hayo ndiyo maelezo kwamba wao walimaliza hiyo juzi usiku, kwa hiyo leo hawafahamu mzee yuko wapi. Sasa hii hata mimi mwenyekiti inanipa wasiwasi, kwa sababu nilimpa imani huyu mzee kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwamba hii ni serikali, usiwe na wasiwasi. Na hata wakati namkabidhisha pale kama serikali, sikuwa na wasiwasi mimi kama mwenyekiti, najua ameenda kwenye mikono salama, kwa sababu ofisi haziwezi kuwa wazi za Wizara ya Mambo ya Ndani pale akatokea mtu mtaani. Ni serikali, tumeikuta serikali na baadhi ya mafande ndio hao nimewaambia wajitambulisha kwangu. Hata mimi nimeingia wasiwasi, kwa nini hawaonyeshi alipo? Sababu lengo kubwa, hata kama ana kesi aendelee na kesi yake, lakini ajulikane yuko wapi, kwa sababu hata wote wenye kesi si anaambiwa yuko Segerea au yuko polisi, ndugu wanakwenda kumuona, kesi anaendelea nayo.
Lakini kwa nini hawataki kusema yuko wapi? Hilo hata mimi naingia shaka. Sasa leo mzee hawatuambii yuko wapi. Mimi naomba tu uhamiaji watueleze mzee yuko wapi. So, mimi ndo nimepeleka na mimi ndo nimewakabidhi, yuko wapi? Na kama kuna mahojiano wahojiane naye, lakini wawaambie ndugu zake kwamba yuko wapi, sababu mke na watoto na waumini.
Kwa Naza Temba, na ninaongea kwa niaba ya kanisa la House of Prayer. Unaowaona nyuma yangu hawa wote ni waumini wa House of Prayer ambayo inaongozwa na mzee wa Yesu. Jina lake kamili anaitwa Mulilege Mkombo Kameka. Huyu ni baba yetu wa kiroho ambaye sisi wote tunamheshimu na kufanya naye kazi za Yesu Kristo kwa ajili ya Injili iweze kusonga mbele. Wote tulikuja hapa, tulikuwa tunaumwa, yeye ndio aliyetuombea tukapona. Sasa ni kwa nini tuko hapa? Tuko hapa leo hii kwa sababu baba yetu ambaye ni mzee wa Yesu, siku ya Jumapili baada ya kumaliza ibada mida ya saa 2 alikuja akachukuliwa hapa kwa nguvu ambayo sio ya kawaida. Magari yalikuwa ni mengi, mengine ni ya polisi na mengine yalikuwa hayana number plate. Kwa hiyo sasa katika kuja kumchukua hapa kulikuwa kuna mzozo ambao huo mzozo kama sio waumini wetu na sisi wote ingeweza kupelekea hali ambayo sio nzuri. Lakini bahati nzuri mwenyekiti wa serikali ya mtaa akawa amefika hapa akautatua ule mzozo, kwa sababu baba yetu alikuwa huko ndani. Anasema mimi siwezi kutoka huko kwa sababu hawa watu ambao wamekuja mimi siwaamini, siwajui ni akina nani. Kwa hiyo alivyokuja mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ndipo mzee wa Yesu akakubali kutoka nje, akatuambia muwe na amani. Kwa hiyo kitu kilichomfanya baba yetu akatoka mle ndani ni kwa sababu ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye alikuwa na mwamini kwamba aweze kwenda naye kule ambako walikuwa wanataka. Waliokuja hapa walidai kwamba ni watu wa uhamiaji, ofisi za uhamiaji au immigration, wakisema kwamba mzee ana kesi anatakiwa wakahojiane naye. Sasa kwanza tunajiuliza utaratibu wa kawaida wa kumkamata mtu yoyote kama ana kesi yoyote, na hata kama ni raia wa nchi za nje ambaye ana kesi, utaratibu kabla ya kwenda kumkamata lazima upite kwanza serikali ya mtaa, ili umchukue mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mtendaji kwa ajili ya kuweza kwenda kufika kwa huyo mtu na kumkamata. Sasa tunajiuliza kwa nini inatumika nguvu kubwa namna hii kwa kesi ambayo ni kesi wanasema ni ya uhamiaji. Kwa hiyo sisi kama waumini tumekuwa na hali ya taharuki tangu siku ya Jumapili alivyokamatwa mzee wa Yesu kwa jina kamili Mulilege Mkombo Kameka. Tangu alivyokamatwa siku ya Jumapili mpaka leo hatujui kwamba yuko wapi. Kwa hiyo sisi kama waumini tunatoa rai kwa serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya Waziri Masauni Masauni. Sisi tunachotaka tujue kwamba mzee wa Yesu yuko wapi.